Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea kutoa mikopo kwa vikundi vya vijana vilivyokidhi vigezo kwa mujibu wa mwongozo wa mfuko wa maendeleo ya vijana, na kiasi cha shilingi bilioni 1 zimetengwa katika mwaka wa fedha 2022/23 kwa ajili ya vijana. Lakini hizi ni fedha ambazo zinaratibiwa na mfuko ofisi ya Waziri Mkuu. Zipo fedha ambazo zinatokana na mipato ya halmashauri. Asilimia 10 ya mapato ya halmashauri inatakiwa itolewe mikopo ambapo vijana wanapata asilimia 4. Kwa hiyo ofisi yetu ambayo imepewa jukumu la kuratibu shughuli za vijana, tutaendelea kushirikiana na tawala za mikoa na serikali za mitaa ili kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kunufaika na asilimia 4 ya mapato ya halmashauri ambayo inatolewa kwa ajili yao katika halmashauri. Lakini pia kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba kuna marejesho yanafanyika ili vijana wengi zaidi waweze kunufaika, kwa sababu marejesho yanapofanyika yanakuwa yanatunisha ule mfuko, kile chanzo cha utoaji wa mikopo.